So unasema ya kwamba ushawahi
Mara ya nyumba yangu ya kwanza ndo nilidhulumiwa in sexual harassment.
Sexual harassment.
Eh.
Ah, tuko na time sasa, hapo tuko na time. Alikudhulumu, yani alifanya aje ndio akafika pale kwa sex harassment? Ilifika aje pale?
It was forcing issues.
At forcing issues.
Yeah.
Aje forcing issues aje?
Eh, bibi yake kwanga around, so bibi yake akitoka anataka kutake advantage on me.
Oh, so ya kwamba alikuwa anatake advantage ya kwamba bibi yake hayuko.
Eh.
Bibi yake alikuwa anakaa wapi?
Bibi yake kwanga anafanya kazi za nje.
Oh, hakuwa Kenya, alikuwa nje.
Eh, eh.
So ulikuwa ndio ulikuwa unakaa na boss wako kwa nyumba.
Eh.
Most of the time ndio unakaa na boss wa kike wa kiume.
Eh, boss wa kiume na watoto wake.
Oh, wewe ndio unakaa na yeye.
Yeah.
So inafika wakati paka anataka. Karibu mpenzi mtazamaji, pale popote ulipo, natumai upo heri wa afya. Kumbuka kwamba ni Eni Mpole ndani ya World Boss Show. Remember ni show ambayo itakuwa inakuletea boss katili, boss wenye umetenda wema, na tutakuwa tunawapata hapa ndani ya World Boss Show. Consider subscribing, sharing, commenting and liking on my channel as we continue because something new coming up. Na hapa tuko ndani, tuko na madamu hapa ako sawa, amekula kashiba. Tunataka tujue anaitwa nani, anatoka wapi, anafanya kazi gani, na amewahi dhulumiwa na bosi wake au la. Na leo ndio ndani ya show, show ndio inabamba, leo show ndio inaanza. Na hapa je, tuone majina yake ni gani. Najua uko pale unanitazama, usinyamazie kama umedhulumiwa. Leo tuko hapa kwa ajili yako manze. Kuna tunakuandalia, tunakuwekea, tunavua, tunaanua. Haya, mambo madamu, ukaje?
Niko poa.
Ah, labda unaitwa nani?
Naitwa Claire.
Unaitwa Claire.
Eh.
Wewe Claire watoka wapi?
Natoka hapa nini Kamiti Corner.
Unatoka Kamiti Corner.
Eh.
Kamiti Corner, Kamiti Prison.
Ah ah, ukishapita Kamiti Prison.
Unajua watu wakisikia Kamiti huwa wanatoroka, wanaona tu Kamiti umeshikwa.
Hapana.
Unatoka Kamiti, unafanya kazi Kamiti. Labda kwenu nyumbani ni wapi?
Eh, niko kazi Kamiti. Kwetu nyumbani ni Uasin Gishu.
Oh, ni Uasin Gishu.
Eh.
Oh, so umekuja huko kikazi, kwa kikazi.
Eh.
So kumbuka hii ni kwamba ni inaitwa World Boss Show, ni show ambayo inaleta bosi katili na bosi ambaye kama amekudhulumu tunamweka hapa. So je, labda wewe umeajiriwa?
Yeah, nimeajiriwa.
Labda umedhulumiwa na bosi ama before tufike pale, kazi yake inakupelekaje?
Kazi iko sawa, nashukuru.
Kazi iko sawa, unashukuru?
Yeah.
Iko poa?
Eh.
Inakupeleka poa?
Eh.
Labda umewahi dhulumiwa na boss fulani, labda huko nje, labda ukadhulumiwa kwa mshahara, labda kwa kazi ama kwa kitu kingine, labda unataka tujue hiyo.
Hapana, nashukuru niko salama. Sijaidhulumiwa kwa namna yoyote vile. Eh.
So unasema ya kwamba ushawahi dhulumiwa?
Mara ya nyumba yangu ya kwanza ndo nilidhulumiwa in sexual harassment.
Sexual harassment.
Eh.
Ah, tuko na time sasa, hapo tuko na time. Alikudhulumu, yani alifanya aje ndio akafika pale kwa sex harassment? Ilifika aje pale?
It was forcing issues.
At forcing issues.
Yeah.
Aje forcing issues aje?
Eh, bibi yake kwanga around, so bibi yake akitoka anataka kutake advantage on me.
Oh, so ya kwamba alikuwa anatake advantage ya kwamba bibi yake hayuko.
Eh.
Bibi yake alikuwa anakaa wapi?
Bibi yake kwanga anafanya kazi za nje.
Oh, hakuwa Kenya, alikuwa nje.
Eh, eh.
So ulikuwa ndio ulikuwa unakaa na boss wako kwa nyumba.
Eh.
Most of the time ndio unakaa na boss wa kike wa kiume.
Eh, boss wa kiume na watoto wake.
Oh, wewe ndio unakaa na yeye.
Yeah.
So inafika wakati paka anataka kuforce.
Yeah, but nilifika pali nikachoka kako nyumba nikatoroka, but hatujaifanya naye kitu yoyote.
Oh, yani hey, so ilibidi utoroke.
Eh.
Na labda vile alikufanya hiyo sexual harassment ilifika pale, ni jukumu ama ni hatua gani ulichukua ukitoka kwa hiyo nyumba? Kwa sababu unasema ulitoroka. Ni hatua gani ipi ambayo ulichukua ukitoka pale?
Niliwaripoti, wakalipianga.
Oh, uliripoti wakalipia?
Eh, walilipia.
So wewe ukiwapa Claire, kuna pia mfanyakazi yako pale pia anafosiwa hiyo sexual harassment huwa anafosiwa.
Eh.
Wewe ukiwapo unaweza mwambia nini?
Mi kitu naweza kawa advice kwa hizo nyumba hapo si kwenu, hamna uko na hao watu. Ni kuvumilia, kufuata sharti yenye unaambiwa.
Yes.
Yani kuvaa vile unavaa, uvae kiheshima. Eh.
So kuvaa ndio pia inafanya inakuwa hivyo?
Eh.
Mavazi pia ndio inafanya.
Eh, unaweza pata mtu anafanya kazi ya nyumba na anavaa kinyasa na ako kwa nyumba ya mtu. Eh.
So unasema ya kwamba pia mavazi inafika mahali penye inakuwa sexual harassment.
Eh.
Pia ulikuwa unavaa hivyo?
Hapana, mimi nilikuwa navaa sawa.
Wewe ulikuwa unavaa sawa.
Eh.
Lakini yeye alikuforce tu kwa sababu alikuwa na.
Eh.
Lakini hata hivi ungekubali kwa sababu kutoa tukutu.
Singekubali tu. Singekubali tu. So lakini hivyo, by the way, unasema ya kwamba check, unasema ya kwamba mazee, kama uko kwa nyumba ya mtu mazee, vaa vizuri, decently wearing is enough for you mazee. Ukiwa pale jua kuna hao watu wenye tuko nao si wetu. Na tumekuja hapo kuajiriwa because tunatoka mbali na tuko hapo kwa ajili yao, kwa ajili ya kazi, kubadilisha maisha yetu.
Kabisa.
Unajua Claire, kuna boss wengine wanachukulianga advantage whereby unajua wanaona sisi tuko desperate because tunatoka mbali, tuko huku. Pia unaambiaje boss kama yule?
Mimi namwambia si yeye amekuandika kwa nyumba, unalisha, unasaidia watoto wake. Asisahau pia watoto wake ni generation ambayo inakuja.
Ni ukweli.
Pia watoto wake wanaweza kuja siku moja ama siku nyingine. Sasa tunaombea mabaya, lakini hawajui kesho ya watoto wao.
Na sasa wewe Yule boss Yule boss mwenye alikuharass, unaweza mwambia aje hapa?
Wache kufanya hivyo watoto wa watu. Wanafanya vibaya. Mimi naweza kumwambia, yani sina maneno mingi ya kumwambia but nilimsamea.
Wewe ulimsamehe, huna maneno mengi ya kumwambia. Ulimsamehe ukamwachia Mungu mwenyewe atende.
Mungu atende na yeye.
Sio vile utoka pale ukaingia kwa kazi nyingine, kazi nzuri. Hii kazi yake inakupeleka aje sasa yenye uko sahihi?
Pali niko nashukuru, niko sawa. Sijaiona shida yoyote.
Huyu boss wako ni mzuri, anakutake care, anakushughulikia vyema, Anakufaidia yenye unahitaji.
kila kitu.
So unakula poa, unalala poa, una kama mazingira poa.
Nakaa ni kama niko nyumbani, na feel at home.
Yani you are feeling at home and yet it's not your home.
Yeah.
So unaweza mwambia aje yule boss mwenye mko naye sahi kama anakupata pale, labda kuna jambo ambayo ungependa tu kumwambia na unaogopa kumueleza kufika ana kwa ana, umwambie face to face. So ukiwa pale unaweza mwambia nini pale?
Mimi nitamwambia boss wangu ni anaitwa Mama Jess.
Mama Jeff.
Mama Jess, mimi nakupenda, nashukuru kila kitu yenye unanifanyia. Hauna hiyo roho mbaya, oh, unakula hii, unakula, mimi nakula different, nashukuru. Nashukuru kwa everything yenye umenifanyia na nakupenda tu sana.
Napenda tu sana.
Yeah.
Ni labda unaweza ambia aje msichana mwenye ako hapo nje labda anadhulumiwa, unaweza mwambia nini?
Asinyamazie kwa sababu vitu zingine anaweza force na ilete shida, asinyamazie.
Asinyamazie.
Atoke nje, kuna wasichana wengine wanafanya kazi tu. Atoke nje, speak up, watakusaidia. Ukinyamazia mwenyewe unaendelea kuumia na itakuletea shida. So yeye ongea, utasaidiwa na utapata usaidizi. Yeah.
Kama wewe baadhi, kama uko pale manze, kama umefanyiwa sexual harassment, umefikia pale manze, speak up today, speak up tomorrow, speak up, watu wasikie, maana unajua kuna watu wengine wako na ile, unajua ukifanyiwa hiyo sexual harassment ama ukifosiwa sex yenye hujui manze, kuna mambo mingi, kuna ugonjwa inatokea pale, kuna kila kitu pale inatokea pale, kuna mimba, na ukipata mimba kwa nyumba ya mtu utafukuzwa kama umbwa. Kwa hiyo hujawahi fukuzwa kama umbwa manze, usiwahi kubali mambo kama yale ikakufikie. Kama unaona inakufikia manze, inafikia pale, speak up, ongea usikike. Maana tuko hapo kwa ajili ya kusaidia wewe. Mpenzi mtazamaji ambao unanitazama, wewe msichana uko pale umeajiriwa kazi na unadhulumiwa, usinyamaze. Leo ni siku yako, najua leo ni yangu, kesho ni kwako. Najua mambo itakuwa shwari. Labda unaweza ambia aje mtu mwenye ako kazi pia, mwenye ameshikilia kazi hapo, unaweza mwambia nini?
Ang'ang'ane, kwa hiyo maisha ni kung'ang'ana. Hakuna kitu yenye utakaa ujipate imejileta.
Ni ukweli.
Lazima ujitume.
Unajituma, si ndio?
Na kujituma ni lazima.
Basi, hiyo ni poa manze. Unasema ya kwamba jitume manze, na uonyeshe heshima yako manze, maana penye tuko si kwetu, tunaishi kwa wenyewe, na tukiishi kwa wenyewe tumeajiriwa kwa wenyewe, lazima heshima idumu kila mahali.
Kabisa.
Tuvae vizuri tukiwa kwa nyumba ya mtu. Tuonyeshe kaheshima ketu kale tu kenye tuko nako manze, itakuwa sawa. Na pia boss ambao wametuajiri, tuonyeshe heshima zetu, tuonyeshe heshima zenu manze kwa wafanyikazi. Usione mfanyikazi amekuja kwako kaona kama ako desperate manze.
Usione ni kama hana pahali pa kuenda, ako nayo, ni kazi amekuja kwako.
Ni kazi amekuja kutafuta maisha yake manze. Nimeshukuru sana Claire kwa show yangu, najua mambo itakuwa sawa, mambo itajileta, mambo itakuwa shwari manze. Na hapa ni World Boy Show. Manze, kama uko pale unanipata, make sure una subscribe manze, una share na una like, una comment. Kama kuna shida yoyote, comment pale chini, nitakutafuta, nitakupata na tutaongea, maana leo niko Nairobi, kesho tuko Kajiado, Mtondogo, tunaingia Western, tuchanganue yote, au sio? Bye bye, tuonane wakati mwingine.